Kristo tumaini letu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tupo hapa tumekusanyika jioni hii kwa ajili ya hawa ndugu zetu Emmanuel na Devotha ambao wameamua kuingia katika haya maagano matakatifu. Maagano matakatifu namaanisha ndoa takatifu. Ndoa takatifu ni fumbo la umoja na upendo. Emmanuel, kama ulikuwa hujui, lakini basi ni fumbo la umoja na upendo uliopo kati ya Kristo na kanisa kwa sakramenti ya ndoa ambayo nyinyi mmeamua kuifanya. Fumbo la umoja na upendo uliopo kati ya Kristo. Upendo wenu unaunganishwa katika Kristo na kanisa lake, lakini kwa sakramenti hiyo ambayo mnaiendea ya ndoa. Na ndoa hii takatifu, kiini chake kikubwa, the core of marriage, ni maagano. Maagano ambayo mtayafanya ninyi Emmanuel na Devotha. Maagano baina ya, naposema Emmanuel tunatambua kwamba ni mtu mume. Tunaposema Devotha tunatambua kwamba ni mtu mke. Kwa hiyo kuna me na ke ambao wanapasa wafanye maagano. Maagano haya ambayo yanaunganishwa katika umoja na upendo. Upendo huu ambao wameuanzisha Kristo ndani yao. Sio kitu kingine. Sio maumbile ya nje. Sio morphology. Iwapo muunganiko wenu hautakuwa muunganiko wa namna hiyo, muunganiko huo utakuwa ni muunganiko feki ambao siku moja tunaweza tukatafutana hapa, padre, mimi sijaelewa vizuri. Kwa hiyo mweke akilini kwamba muunganiko huu, upendo na umoja wenu inapasa utoke kwa Kristo, lakini huu muunganiko inapasa uwe wa mtu mume na mtu mke, sio tofauti. Nasisitiza hili kwa sababu sasa hivi kuna design nyingine ya watu wanadai haki zao, watu wanasema sio kwamba inabidi tuweje. Ni kitu cha kukipigia na kukikataa kabisa. Sasa hivi tumeingia kwenye ndoa za mume ke ke me me, ambalo kanisa linakemea. Kwa hiyo muunganiko huu wenu ndio maana mpo mbele ya kanisa, mbele ya mjumbe wa kanisa, kwa sababu tunatambua muunganiko huu unaanzishwa na Kristo mwenyewe, mtu mume na mtu mke. Lakini muunganiko huo unaunganishwa katika upendo wa Kristo. Tumesikia katika Injili. Sasa nyinyi si wawili, kisha fanya haya mambo, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Mambo yale ya kuficha ficha na nini na nini tuyache nyuma sasa. Tuyache nyuma. Ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu ya kukua kwa teknolojia. Si ndio jamani? Kukua kwa teknolojia na gadgets ambazo tunazo, vifaa mbalimbali vya mawasiliano ambavyo tunavyo, simu, internet na mambo mengine. Na huko ndio kuna uficho mwingi. Kwa hiyo nipende kutoa rai kwenu, mnaweza mkajiwekea mipaka. Kama unaona una mazagazaga huko Devotha, saizi inabidi uachane nayo. Na wewe Emmanuel, kama unaona mazagazaga huko saizi inabidi Jicho lako lielekee upande mmoja tu. Na Injili inasema wazi kabisa, jicho lako likosea lifanya nini? Ling'oe. Si ndio jamani? Wakina mama wapo talented kusikiliza na kuupiga pia. Si ndio? Uongo kweli? Mmeshabikia wanaume, tafikiria nyinyi kama hamna mambo yenu. Lakini kumbe upande wa wakina baba pia wapo katika jicho na kutenda. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana nakuasa ndugu yangu Emmanuel, saizi tambua kwamba unaingia katika huu mkataba wa milele wa kudumu. Sio mkataba wa miezi 10, hapana, wa kudumu. Jicho lako lielekeze kwa Devotha. Na wewe Devotha, jicho lako lielekeze kwa Emmanuel. Sababu vinginevyo ndio hapo panaanza mafarakano. Ndio hapo kunaanza chuki. Mungu aliyewaumba, tunajua kabisa amemuumba mtu mume na mtu mke, sio tofauti. Vile vile yapasa utambue kwamba unapoingia katika ndoa, Mungu ambaye ndiye chanzo au asili ya upendo wenu anapenda mdumu katika hilo ambalo ninyi mmelichagua. Sasa yawezekana kabisa wewe Emmanuel ulijaribu tu kuangalia mambo tu ya nje kwa mpendo wako huyo, na wewe Devotha inawezekana uliangalia tu mambo tu ya nje kwa mpendo wako huyo. Inabidi uende maili zaidi, sio tu kwa mambo ya nje, lakini ule upendo ambao unatoka ndani. Na moja nilikuwa naongea na vijana sehemu fulani, sasa si faza kama tunachagua mchumba tunaangalia tu bwana. Wakati mwingine naangalia macho mazuri, mimi naangalia kwamba morphology yake yupoje, anapendeza au hapendezi hivyo. Nikamwambia inabidi usiishie hapo tu, sababu macho mazuri ukishamuoa bahati mbaya ikatokea nyuki ukamng'ata ile jicho lisione tena, sijui utakimbilia wapi? Sitabidi ubadilishe station, si ndio? Kama ni redio unabadilisha tu tune, pom 92.7, badilisha badilisha nyingine, sio jamani? Ila ndio ipo hivyo. Kwa hiyo unapoingia katika swala zima la ndoa, mwingine akasema mimi naangaliaga tu maumbile yake na nini, morphology alivyo, lakini mimi napenda zaidi, pengine nitapenda tu zaidi kwa mwanaume. Kwa mwanamke wakawa wanasema mimi nitapenda yule mwenye kifua six pack. Nikamwambia utapotea ndugu yangu, six pack siku hizi zinatengenezwa, zipo hata fake ambazo unavaa, si ndio? Lakini vile vile ukiangalia hata hayo mengine sasa hivi hata Mloganzila yanatengenezwa. Kwa hiyo ndio maana nasema inabidi uende maili zaidi mbele. Upendo wa Kristo ambao should be generated from our heart, from your heart, kwamba nampenda kwa sababu nampenda, finish. Eiza ni chongo, ana mkono mmoja, it can happen. Saizi wote mna miguu na mikono, ikatokea ajali, atuombee hilo. Ndio maana nasema tavumiliana katika shida na raha, katika tabu na mahangaiko na masumbufu, si ndio jamani? Kwa hiyo tusiangalie tu manje nje haya ya huku nje, hamna. Tusiangalie tu mawigi ambayo tunavaa, hapana. Wigi si linavulika, hata ukipulizwa na upepo tu wakati mwingine inatoka. Mungu atusaidie, na katika nafsi ya ndoa hii Mungu aweze kuwaimarisha, muweze kuhudumisha upendo wa Kristo ambao yeye mwenyewe kama kanisa anauanzisha kati yenu.
Lakini lote yapasa ninyi wenyewe ndio mpiganie ndoa yenu, mtu asije akawavuruga. Tunao watu mbalimbali ambao inabidi tuambatane nao katika maisha yenu, lakini wasiwavuruge katika umoja wenu, muunganiko wenu. Mawifi wapo, si ndio jamani? Devota unacheka. Unao mawifi au hamna mawifi? Mawifi wapo, si ndio? Lakini hata upande mwingine mashemeji pia wapo. Wasiwaharibie umoja wenu ambao Kristu ameuanzisha. Pigania ndoa yako, simamia ndoa yako kidedea kabisa, ukitambua kwamba hilo ndilo chaguo lako. Lakini wapo kama utambui hilo ndio chaguo lako, watu watakupiga chini. Jibidishe katika ndoa yako. Usije ukasema kwamba Emmanuel nimeshamzoea. Na wewe Emmanuel usije ukasema kwamba Devota mbona mfahamu kila kitu. Kila siku inabidi uongeze juhudi ya kumpenda zaidi. Tunazo ndoa ambazo kidogo ni mfano pengine katika maisha ya Kristo. Wanaishi miaka mingi lakini bado you see them together. Wakiwa na mtoko wapo pamoja, wakiwa na kitu fulani wapo pamoja. Wana ushirika, unauona ule umoja kati yao. Na hata katika parokia yetu pia tunao pia watu wa mtindo huu. Mifano iliyokuwa mizuri katika ndoa zao. Na hata kama kuna mapungufu pengine wanagombania huko chumbani huko, lakini si hatuyaoni. Lakini walao nipende tu kusema wazee wapo hapo nyuma, hawa hapo. Mara nyingi naona, mara nyingi wapo pamoja. Wale pale wazee, nimeona wale wazee naonaga wapo pamoja mara nyingi, na hata kama ni misa za Jumapili wanakuja wote wawili, wanakaga sehemu hiyo hiyo kwa pale nyuma, kwaya ikiimba huko mbele, wao wanacheza wote pamoja pale nyuma. Kama wana ugomvi inawezekana huko ndani kwao wanagombana wenyewe, lakini huku sisi kwetu kimya, tunajua kwamba hawa ndio wazee wetu, tunaweza tukafanya hata reference. Kwa hiyo tuone kwamba tunahitaji umoja, hata kama tuna mapungufu katika umoja huu. Usiseme kwamba utakuwa mkamilifu, hapana. Umoja wenu inawezekana ukawa na mapungufu, lakini mapungufu yenu yasionekane nje, mapungufu yenu yasiyo vikwazo kwa wengine, mapungufu yenu yawe ni yale ambayo mnaweza mkasaidiana mkaweza kuwa pamoja. Lakini haya yanawezekana iwapo mtakuwa na Mungu, mkimtumainia Mungu na kumwomba Mungu katika umoja huo wa Kristo ambao wanaoanzisha ndani mwenu. Lakini vinginevyo tutakuwa ni sisi wale watu wa mamona, watu wa vitu, watu wa muonekano basi. Mungu asaidie jozi hii iweze kukua, kuendelea na kuimarika katika umoja ambao mmeuchagua. Na kila siku sio kumchukulia mwenzio poa, hapana. Jitahidi kuboresha zaidi mahusiano yenu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndio ameanzisha kati yenu. Lakini ukichukulia poa na kuyaacha, ukasema ngoja nilale, kuna manyafunyafu huko nje na yenyewe anatembea hivyo, wakimuona Emmanuel na wenyewe wanashangilia, yes, tumempata, tumempata, kwa sababu umelala, kwa sababu Devota umelala. Lakini vile vile na wewe maana usije ukashangaa shangaa huko, kuna wengine na wenyewe wanakodolea jicho hapo. Kile unachokichukia wewe, sisi huku nje ndio tunakisubiri kama mbwa mwitu ambapo anasubiri, yani ukitembea fu fu anarukia hiyo anaenda. Mwache tu amwache. Ndio maana nasema kila siku jaribuni kuboresha mahusiano yenu ambayo Kristo ameanzisha kati yenu. Tumwombe Mungu awasaidie wanandoa hawa waweze kudumu katika ndoa yao na kumtumainia Mungu katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo.